Unaota ndoto kama unaolewa, imefika siku ya harusi, unatafuta nguo yako ya kuvaa siku ya harusi, hauipati. Unahangaika, unakimbia huku na kule kutafuta shela la harusi, haulipati kabisa. Inafika mahali unarudi unagundua kwamba umechelewa na harusi imeshindikana kwa sababu vazi la harusi haujalipata. Au inafika siku ambayo ni ya harusi, unatafuta viatu vyako unakuta havipo. Unahangaika huku na kule unakuta viatu havipo. Baada ya muda unagundua kwamba umechelewa. Ndoto hii ina maana gani? Ndoto hii inamaanisha kwamba katika eneo lako la ndoa na mahusiano, adui amekuvika roho ya kuchelewesha. Roho ya kucheleweshwa. Maanake kila ambapo ukitaka ufikie hatima ya ndoa, kuna kitu anakipoteza katika maisha yako ambacho kitu hicho kitakufanya usiwe na thamani kwa huyo mwenza wako, kitakufanya usiwe na thamani kwa huyo mtarajiwa wako. Ndio maana utajikuta unaanzisha mahusiano, ikifika tu kipindi ambacho unatakiwa ulipiwe mali au mtu aje kwenu, thamani yako inaondoka ghafla, anajikuta haoni umuhimu wako na lile vazi lako la wewe kuwa kama mke linaondoka. Hivyo anaghairi, na wakati mwingine mahusiano yanakatika ghafla. Umekuwa kwenye shida hii, imekusumbua kwa muda mrefu. Unahitaji maombi kwa sababu Mungu anakuonyesha kuna mambo kiroho yako sawa, na kama hautayafanyia kazi, manake utajikuta umekuwa mtumwa wa eneo hili kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu unayebeba maumivu ya mahusiano, na wakati mwingine mtu ambaye unaachana naye anaenda kumuoa mtu mwingine, tena wakati mwingine anaweza kumuoa mtu ambaye unafahamiana naye, na ikawa ni maumivu makubwa kwako, kwa sababu nawe uko kwenye hitaji la kutamani Mungu akupatie ndoa takatifu. Basi maombi haya yatakusaidia kuweza kudai haki yako na kukukomboa zaidi sana, kuivunja hii madhabahu, yaani roho ya kucheleweshwa. Jinsi ya kuomba, tafadhali uwe eneo zuri wakati huu, nataka niombe na wewe. Kuna mambo muhimu ambayo utaenda kuyashughulikia yatakayoenda kukufungua, nayo ni malango yanayofungua kibali cha ndoa au kibali cha shida ambayo imekufunga au inakutesa. Jambo la kwanza kabisa ambalo nahitaji ulifanye, simu yako iweke karibu na wewe, alafu gusa kidole chako upande wa kushoto, yani mkono wako wa kushoto, kile kidole kitoka kidogo, kile kinachofuatia, kile kidole ambacho mara nyingi kinavikwa pete. Napoendelea kuomba, uwe unatoa kama unachomoa pete pale, na utaenda kuona Mungu anakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mtu huyu ambaye kwa imani amejiunganisha nami katika maombi. Ni mwanamke ambaye amechoka kutumikishwa. Ni mwanamke ambaye amechoka kukaa kwenye hali hii kwa muda mrefu. Wewe Mungu wa huruma, ninakuomba haya yawe ni majira ya mtu huyu kutoka kwenye kifungo hichi. Baba wa huruma, kama kuna mahali mtu huyu amekukosea, mwanamke huyu amekukosea, ninaomba msamaha. Na kama kuna mahali adui anamtesa kwa kumchelewesha, Baba, ninadai ukombozi katika jina la Yesu. Ewe pepo ambaye umekaa na kuweka makao kwenye mwili huu, nachomoa pete zako zote kama vile anavyoondoa pete hizo, nami naondoa katika ulimwengu wa roho. Ewe giza unayezuia mtu huyu asipate ndoa, ewe giza unayezuia mtu huyu asifikie hatima yake, ewe giza unayevuruga ndoa yake, unayevuruga mahusiano yake, unayevuruga mipango yake, toka kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa. Ninakuondosha na kukuondoa. Ninakupiga kwa lungu la moto. Na achilia radi ipasue kila miamba, kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Toweka kila nguvu za giza. Navua kila kazi ya shetani. Navua kila pete za kichawi na kiganga. Navua kila roho za kucheleweshwa. Ondoka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kucheleweshwa, ewe roho ya kucheleweshwa, ewe roho ya kupishanishwa na utukufu na baraka yako ya ndoa, ikuachie hiyo roho kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo. Kila laana na mikosi viondoke kwa jina la Yesu. Toweka we pepo, toweka we madhabahu, achia maisha ya mwanamke huyu, mwachie kuanzia sasa. Navunja na kuharibu kazi zako zote katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa napoendelea kukuombea, anza kukomboa vazi lako, anza kukomboa vazi lako, endelea kugusa nguo zako, sema nakomboa vazi langu liloibiwa, nakomboa vazi langu lilofichwa katika jina la Yesu. Nalikomboa vazi lako la harusi, nalikomboa vazi lako la ndoa. Kila ambaye amekuibia vazi la ndoa, ili usionekane kuwa ni mke, ili usionekane kuwa ni mke mwema, ili uonekane vibaya.
Na kukomboa kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe uchawi uliyeiba vazi la harusi la binti huyu, vazi la harusi la mwanamke huyu, achia kwa jina la Yesu. Huko mwingine nguo zako za ndani ziliibiwa na wakakuchafua usiwe na vazi la ndoa, nami naenda katika ulimwengu wa roho na dai vazi lako katika jina la Yesu. Ewe pepo unayesimamia mwanamke huyu asipate ndoa, mwanamke huyu asifikie malengo, unayeharibu kibali chake asielewekwe na upande wa mwanaume, na kataa roho ya kuondoa kibali, toka kwa jina la Yesu. Achia kibali cha mwanamke huyu na kukomboa mahali ulipo. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Ninakomboa kibali chako, nakomboa vazi lako, nakomboa heshima yako, nakomboa heshima yako, nakomboa kibali chako, nafungua baraka zako ambazo Mungu alikusudia kwako, naondoa kila roho za giza katika jina la Yesu. Endelea kugusa sura yako sasa, na ikomboa sura yako, na achilia kibali, na kataa roho za giza, roho za kucheleweshwa, kubadilishiwa matokeo, toka kwa jina la Yesu. Achia mwanamke huyu afanyikiwe, achia mwanamke huyu afikie ndoa katika jina la Yesu. Na achilia baraka, na achilia kibali, na achilia wepesi. Nenda kafanyikiwe, nyota yako ya ndoa ikang'ae. Mungu akutetee, akuvike vazi jipya katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na maombi hayo, unatamani kuendelea kupata maombi na msaada wa kiroho zaidi, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari, umesikia msukumo ndani ya moyo wako, unaweza kuachilia kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia nakushauri rudia tena maombi haya, utaenda kuona ufungulivu na kuna ishara ambazo zimetokea kipindi unaomba. Usiogope. Wakati mwingine unaweza ukaanguka kabisa, na wakati mwingine unaweza kusikia miayo na unapiga miayo, unasikia vitu kama vinaachia. Usiogope, Mungu anaenda kufungua na hautaota tena ndoto hiyo, maana Mungu yuko juu yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na